Naona najikasana nashona tu. Nashona viatu ama kama ile.
Wewe unaona ninashona nini hapa?
Sinaona nafikiri nataka kuanza kushona viatu.
Hizi ni kazi tulikuwa tukizifanya tukiwa shule.
Shule.
Unaona? Shule tulifunzwa tukiwa shule hii. Hii inaweza kushonea fulana yako, fulana ya baridi, nguo ya baridi.
Nini? Oh, fulana.
Naweza kukushonea fulana, nikakushonea kofia, nikakushonea socks hii.
Eh. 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 Ah.
Mm.
Kwa hiyo venye ulikuwa umeenda shule ukaambiwa hata kama hujaajiriwa na serikali unashona, unaweza ukajiajiri na hizi vitu kama hizi.
Sasa hii inaweza fungua duka nayo, nishone nikieka, nishone nikieka, watu wanakuja wananunua.
Na naweza nikakuja nikope alafu nikope.
Ukope kwa nani? Mimi nipate shida alafu uje ukope biashara yangu?
Ah ah. Nasikia tu wewe ni mtu hakuna hauna shida, na mtu anaweza kakuja akope na aende hata kama amemaliza mwaka anaweza kakuja alimaliza kama na riba kidogo.
Hiyo ni yako sasa.
Eh.
Mm.
Sasa naweza kanisukia hivi viatu yangu akai nimekaa tu.
Eti?
Hii si yaani ushone tu na unishonee, yaani ushone mguu yote na socks, yaani unishonee kwa ujumla.
Si ninaweza, kwa nini siwezi?
Yaani naanza hivi,
Ah, we sasa uko na mambo yako wewe.
yaani nishonee viatu, yaani unishone tu venye nimesimama.
Masai, leo utaosha vyombo.
Oh, oh.
Unasikia kuna vyombo zinakungoja kule ndani, utaosha leo.
Vyombo.
Hiyo uwerevu wako hapa kwangu mimi sitaki.
Vyombo.
Sikukula unajua kukula nikiweka chakula kwa meza unakula vile unataka, hata vyombo pia utaosha, hata kupika. Hii ni watu wakubwa.
Na eti sisi umesikia kweli kuna mwanaume anawasha vyombo?
Mwanaume haoshi vyombo.
Kiwapi?
Hey, hapa kwangu utaosha.
Katika mataifa dunia nzima, kutoka Kenya, Tanzania, hakuna mwanaume anaosha hiyo vitu.
Hiyo ni kwako. Ndio nakwambia.
Hiyo ndio maana akasemekana nenda akaoe
Oh.
ule.
Ulioa nani sasa hapa?
Hapo sasa ndio shughuli iko.
Ndio nakwambia ulioa nani?
Si ndio sasa ndio hapo sasa ndio nikasema hapa ndio kuna shughuli.
Hiyo shughuli ndio utaniambia kama kuko na bibi yako.
Sasa ndio maana nilikuwa nasubiri mshahara wako niende kuoa. Mshahara leo hajawahi, naona amechelewa bwana.
Utaosha vyombo ndio uende ukaoe. Wewe umezoea kufanyiwa kila kitu ufanyiwe. Chai kuja unywe, chakula. Kwa nini lakini Masai?
Kama kawaida. Si kama kawaida tu.
Hakuna cha kawaida hapa kwangu. Ukitaka kuishi vizuri hapa kwangu nilikwambia tangu siku ya kwanza. Ufanye zile kazi wenzako wanafanya. Si uitwe Masai njoo ule. Hakuna kitu kama hiyo.
Inaonekana utaingia wewe kwako hujawahi na Masai hivi. Na naona ni kama unaona kama ana akili ya ujuuji.
Hiyo ni kumaanisha
Si ndio maana kama unasema unaona kama na akili ya ujuuji hivi. Alafu hujui kwamba Masai ni kitu ambaye hata serikali anaitambua huyu ni mtu ambaye sio mchezo.
sasa sikiza, nakwambia serikali si hapa, hapa ni kwa shoshi. Na utafuata masharti ya shoshi. Hutaki uone mlango.
Hata juzi nikafikiria nikasema, je, nikipata nani pesa niunganishe unganishe hizi pesa zako, sasa nikajenga nyumba yangu na mimi kama niajiri mtu. Hata na si kawaida tu. Juu sasa naona nimefika mahali ambayo sheria itataka tena hapa kukalika.
Sheria lazima ifuatwe hapa kwangu Masai.
Ni kweli.
Na zile vyombo sitaki kabisa nizione. Mimi nafanya shughuli zangu, nishone, kuna mahali nikifika nitaacha. Na usipoosha hakuna kukula.
Eh?
Hapa hakuna kukula kama hutafanya kazi. Unasikia?
Eh. Sasa siku hata unipatie jembe nilime lime kuliko niambie
Utalima wapi pale? Si huku kumesafishwa kote nyuma.
nitalima tu alafu itakaa sawa. Alafu nitamwagia mwagia maji ama nioshe nyumba nimwagie mwagie maji itakuwa sawa. Si bora ndio hivyo, hiyo ndio kazi ya mwanaume. Kazi ngumu ngumu ile ni sio ile ni kazi rahisi sana.
Wataka nani akafanyia hiyo vyombo?
Eh?
Nikakoshee vyombo, nikupikie, nikuwekee kwa meza, nikuite ule. We ni bwanangu.
Eti nashangaa.
Eti?
Si ndio maana nashangaa. Kweli Mungu ni kweli hivi?
Hii kazi ya kuajiriwa ajiriwa una madhara saa ingine.
Hakuna cha madhara. Ukitaka kula lazima ufanye kazi.
Nasikiaga tu Waswahili
Eti unasema Waswahili wanasema nini?
hana heshima kabisa.
Hatuna heshima.
Hakuna, juu ungekuwa na heshima usingethubutu kumwambia watu kama mimi.
Kwani we una nini?
Si ni vyo vyombo unione vile nimekaa.
Hey.
Angalia miguu mpaka kichwa vile inapokaa.
Eti miguu ina nini?
Si uangalie mguu mpaka kichwa vile nimeona.
Maasai utaosha vyombo. Hiyo story unakuja nazo, hatuna heshima. Hapa kwangu heshima hakuna, ndio tunaishi. Sijifanye ni Mswahili. Wewe si Mswahili, Waswahili ni sisi.
Akasemekanaga usipokuwa na heshima uendi mahali.
Yai.
Ukitaka kuishi na watu wakubwa, ukule vizuri, maisha mazuri, kaa na watu wakubwa ukuwe na heshima.
Ndio nakwambia ukaoshe vyombo leo. Hakuna chakula kama hautaosha wewe. Umenizoea sana wewe.
Sasa kama ni hivyo inabidi basi, kama nikiosha vyombo inabidi uweke chakula hapo.
Hey. Na mwanzo sikiza. Chakula kile ninapika kila siku ni nyingi. Bajeti ya kulisha wanaume wakubwa kama nyinyi sina. Kabisa, sina kulipa.
Hey.
Safari hii tutakosana, sikudanganyi. Safari hii ni utafanya kile mimi nakwambia. Kama ni kupika chai, leo nimepika, kesho unapika. Panta anapika, Alex anapika, kila mtu kwa nyumba. Hakuna mtu mwingine ni boss mwingine, hakuna kitu kama hiyo.
Lakini naye tuseme naye hata kwa geti tunashiana kuchunga.
Kwa geti si ni kazi yako? Tuchunge nini?
Si ndio?
Tuchunge nini kwa geti?
Tunashiana.
Na hii tabia ya kuingiza watu pale mtu akigonga tayari uenda kufungua mlango staki. Nilikwambia hapa staki. Kabla hujafungulia mlango uliza mtu unaenda kwa nani na unataka nani? Uko na kitambulisho. Usiniletee waizi mimi hapa.
Kwa maana unasemekana kuajiriwa na maskini ni shida.
Tajipanga.
Eh?
Sasa hiyo ni kitu ya kuniambia mimi. Si ungeenda kwenu basi.
Kuajiriwa na maskini, maskini ajiri mwenzake.
Hebu nenda ukaoshe vyombo, mimi sitaki stori zako.
Taonekana mimi mjinga mwingine.
Masai, nimekuambia ukaoshe vyombo na sitaongea tena.
Sasa na najua mtu akiongeaga naye hivyo hivyo kuna maneno tu. Tunajua kama sisi tumekaa tunakosana kosana maneno, mimi ni mtu mjinga mjinga.
Tunakosana na nani? Hakuna cha ujinga, mimi sijakosana.
Lakini sinaweza nikaleta bibi yangu hapa.
Ah!
Bibi.
Bibi yako mleta hapa kwangu.
Mama mke yangu yeye.
Akifanya nini?
Sinaleta nitakuwa namsaidia saidia vitu ndogo ndogo kama hizo.
Wewe, wewe, wewe.
Kwa nini?
Wewe hutaki kazi.
Silikuwa na wewe ulikuwa unaniambia sasa hivi. Bana. Mimi mke yako hapa huko.
Hebu toka uende ukoshe vyombo kule.
Nikakwambia nina mke nyumbani na nisiende na naenda kuleta.
Ulijenga, si ni nyumba yangu hata kama ni kubwa, si ni yangu.
Kwani barabara umejengaga wakati unakanyagaga? Na kana hiyo lami ambayo unatokaga hapo
Hebu nenda ukaoshe vyombo huko.
na unajipandisha kati ni mali unakanyaga sio yako.
Eti nilete bibi yangu hapa. Wapi?
Kuishi na maskini ni shida.
Nenda huko.
Lakini tumeelewana.
Umeelewana wewe na nani?
Itakuwa hiyo mwanamke analeta kesho.
Masai, nenda ukaoshe vyombo. Nikimaliza hapa tutakosana vibaya sana.
Mungu awape tu maskini mimi.
Nenda.
Maskini akimwajiri mwenzake itakuwa ni hatari sana.
Nenda huko maskini. Eti nilete bibi yangu. Wengine hata sijui akili zao ziko vipi. Wewe umeandikwa kazi wewe, wewe ndio pia waleta bibi yako na watoto wako. Nilikuwa najengea bibi yako na watoto wako hapa. Akicheza nitamfutia kazi hapa. Mimi sitaki upuzi. Hii nyumba angejua vile nimegharamika, hata singeleta upuzi wa kutaja bibi yake hapa. Fanya mvivu, ajifanya mvivu kwangu, atapika ataosha vyombo. Hawezi pikia wazee na mandevu zao hapa.